Uhusiano wa kimapenzi huhitaji wawili, na wakati mwingi kunapotokea changamoto, akina mama hulalamikia kuwa waume wao ndio wanaochangia pakubwa katika mivurugano kama hii. Lakini je, waume wenyewe wasemaje?
Siku hizi ndoa nyingi zinaharibika sababu ya kutokuwa na uwezo. Maybe bibi anataka vitu zile ambapo hata huwezi kumnunulia.
Inatakikana saa hilo unatoka huko nje, ukigonga mlango, bibi ndiye anafaa kufungulia mlango. Ulioa yeye, hukuoa mtoto.
Saa ingine naweza ingia kwa nyumba bila anything, bila chochote. Naanza kugombanisha mimi ati kwa sababu sina pesa. Na nikiwa nayo huwa nampatia.
Mtu ama mimi nikitoka kwa nyumba nimwache mke wangu ndani, simwamini kwamba yeye ataweza, yeye ni wangu na yeye pia haniamini nikitoka nje.
Wenyewe wanakiri kuwa wanandoa unategemea kuaminiana kwa mapenzi, manake hilo ndilo ngao lao dhidi ya dhana mbaya.
Msichana kwa vile bibi aniamini na mimi simwamini, alafu hapo ndio tunavurutana vurutana hapo hivyo.
Kuna ile kuzoea, umezoea mtu hadi hajui wakati ambao uko serious, yani unamwelezea jambo, unamwelezea kitu fulani, fanya kitu fulani, lakini anaona ni kama ile utani, mpaka unatoa ule ukali.
Na kwa mabinti waume zenu wanahisi kuwa mnapata alama za chini katika majukumu ya kindoa, huku wengi wakisema hamuyatimizi.
Mwanamke ni yule anapenda kukaa na raha, lakini akiona kwa jirani kuna raha, hawezi akavumilia kwako.
Lakini kuenda huwa anaenda saa zingine analala nje tu.
Hufanyika na si mara moja, mara nyingi, kwa sababu pale kuna watoto, wewe pia uko pale, kuna mambo ambayo huwezi fanya mbele ya watoto, unawapatia heshima yao. Kuna ile mapenzi mama anajaribu kupatia watoto zaidi kushinda venye angepea bwanake. So unaona ni kama kuwa umewekwa kando kidogo, lakini si ati umewekwa kando vile, ni vile watoto pia wameweza kuwepo, kwa hivyo lazima nafasi yao pia ipatikane.
Kwa wanaume, maswala za changamoto za kindoa husalia vifuani mwao na kusababisha wao kutumia njia zingine za kupunguza hasira, lakini kero za mabinti zikiwazidi, wengi huamulia haya.
Sasa kwa vile tulikaa chini tukashauriana hiyo, bado hakusikia. Sasa ilibidi nilitoka kazi nikakuta amebeba vitu zote ameenda.
Wanawake niliwachukua kama wanaume wote. Mimi nikiwaona tu naona hata sioni skati, naona kama ni rongi.
Ala, sasa sitamani kuoa tena.
Uende ikawa mlikuwa kwa kinywaji na wazee. Sasa yeye anaanza kukuwekelea ulikuwa kwa kiroro na ndogo ndogo.
Sasa niko wanawake wawili. Nikasema nitaoa wa kwanza ni pombe, wa pili ni sigara. Na ikawa hivyo. Sina stress. Stress iliisha.
Lakini je, ni kwa nini utamu wa ndoa huingia asali chungu?
Matumizi yako, pesa zako umezitenga sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo umezitenga, zingine ziende kwa wazazi, zingine kwa ndugu zako ambao labda wanasoma. Na yeye sasa unajua mke anataka yeye awe akipewa hizi pesa zote.
Sana sana wanawake wa siku hizi wanatamaningi sana kuku na chips. Inaweza kuwa ile kibarua unafanya ni kama unapata tuseme kama ni 100. Sasa hiyo 100 unajua sasa chips na kuku hakuna.
Unaweza weka bibi kwa nyumba, unafikiria atakaa, akiona tu shida kidogo anatoroka. Haya, ukienda nyumbani ukimweka huko akae, hawezi akakaa. Anasema tu vile uko huko Nairobi uko na mabibi zingine huko.
Ikiwa mnapitia changamoto hizi, kwani hamkuyaona hayo kabla ya kuoana?
Ilikuwa tu karibu sasa tufanye harusi. Tulikuwa tunajipanga. Sasa ikawa madai yake imekuwa juu kuliko uwezo wangu.
Kulingana na vitabu vya dini, Hawa aliumbwa kutoka kwa mbavu zake Adam ili kumfaa waweze kuishi kama kitu kimoja, lakini kwa sasa wengi hawatilii maanani umuhimu wa uhusiano huu kati ya mume na mke nyumbani.
Watu wenyewe ndio wenye kusababisha ndoa yao isabaratike na ifunjike. Maana watu wanapendana bila kitu, wanatafuta wanapata. Lakini kila mmoja katika ndoa akikosa kujua umuhimu wake katika ile ndoa, hapo ndiyo mwanzo wa ndoa kufunjika.
Wanaume wana hisia tofauti kuhusiana na tabia za wake zao nyumbani katika ndoa. Wengi wanawataka wanawake hawa kurekebisha tabia hizi au watakufa moyo na uhusiano wa kindoa. Leila Mohamed, QTV, makala ya Asali ya Maisha.